Wakati wa Kenya wamewekewa tax imekuwa juu, wewe umepeleka dowry, mama mkwe anataka tax, wewe unataka kuoa msichana, watu wakina msichana wanataka uoe bibi upeleke mahari na tax pia inapatikana. Wakenya, kwani tulichagua serikali ya Satani? Ukikuja 20% excess duty on loan from digital lenders, Wakenya watapata loan, hata ni mzuri. Tala itafungwa, hizo zote zitafungwa, sababu Ruto anapigana na hizo vitu ndio tulipe Hustler Fund, na tulipe. Hata hii yenye umeanza ya kuambia watu leo ati wasikane group alafu wapewe, tutasikana group ya watu 20, tutapewa, tutakula. Hakuna mahali utaniona nikilipa. Sababu gani? Sisi sio wajinga. Pesa yetu watoto wako wanaishi nayo vizuri, Lavington, Kiele, Ginene, Kitisuru, Mudavadi bibi watoto wake wako ng'ambo yote, Gachagua watoto wake wako ng'ambo juu ya pesa yetu. Tangu lini Dio kapeleka watoto ng'ambo? Yeah? Nani? Muda, nani Gachagua anatembea catwalk na pesa yetu. Pesa yetu ndio inafanya anaenda catwalk, alafu akona ujinga, akona madharau. Mi nasema hata kama DCI mnanisikiza, mnatumiwa vibaya, nawaambia ukweli. Pesa yako wewe DCI, Gachagua na Ruto hawalipi tax, President na deputy hawalipangi tax, hata kampuni zao zimepona sasa hazikatwi. Ndio maana walikuwa wanasema juzi ati ile kampuni ya Uhuru Kenyatta imekawia kulipa tax ilipwe. Hao kwani baba ya Ruto alikuwa wapi wakati baba ya Kenyatta alikuwa anapigania Kenya? Baba ya Gachagua Dio alikuwa wapi wakati Kenyatta alikuwa anapigania Kenya? Mnaingilia mali ya